Lakini hiyo ndio Mungu amekupa. Hata kama kuna upinzani, kweli Biblia inatuambia tunapaswa kujua kwamba upo ushindi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma mstari wa kukumbuka wenyewe, unatoka kitabu kile cha Nehemia 2 mstari wake wa 20. Siku ya wiki iliyopita, wiki itakayokuja basi mwalimu atauliza. Kwa mimi pia baadaye nitauliza mstari wa kukumbuka uliopita. Tujifunze kidogo maandiko tena ya somo ambayo ilisema Nehemia 1:8 mpaka 9. Nitasoma. Na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Sura yake ya pili mstari wa 4 hiyo hiyo Nehemia inasema, ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unaotaka kuniomba? Basi nikamwambia Mungu wa mbinguni, nikamwambia mfalme, mfalme, ukiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu nipate kuujenga. Tukisoma mstari wake 19 sura ya pili, anasema, lakini waliposikia Sanbalat Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshem Mwarabu walitucheka, wakatudharau, wakasema, ni nini neno hilo mnalofanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Maandiko ya somo yanazungumzia tu kitabu cha Nehemia pale sura yake ile ya kwanza, sura ya pili na mpaka mstari ule wa 20. Inaonyesha vile ambavyo kweli wana wa Nehemia alipata kibali cha kwenda ili kuujenga, lakini waliinuka maadui. Kusoma Biblia kuna maadui watatu ambao waliinuka kipindi hicho. Wa kwanza alikuwa ni Sanbalat, Mhoroni na Tobia. Ukweli kwenye mambo ya Mungu sana sana pale ambapo Mungu anatuambia tufanye kitu, adui huwa hafurahii kwamba tumefanikisha. Na ndio maana hata Mungu alipompa agizo Adamu akatafuta namna, sema nifanyeje, akatafuta udhaifu wake. Sema udhaifu wa Adam ni upi? Adam ni hajui namna ya kuishi na hao. Hawa sijui ni hivyo. Kwa hiyo akasema sasa huu ndio udhaifu wake. Kwa adui anajua udhaifu wako ni upi. Anasema ili nilete upinzani kwenye hili kusudi ambao Mungu amempa, anaangalia udhaifu ulionao. Kwa hiyo Adam shetani akaangalia udhaifu wa Adam ni upi, upo kwa Hawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Adam hana ufahamu, hana uelewa kuhusu Hawa. Japokuwa alikuwa ni mke wake, lakini alikuwa hana ufahamu, alikuwa hana uelewa kuishi naye. Na hiyo ndio ambayo adui anaitumia wakati mwingine kutuangusha, hasa kutuzuia kutimiza kusudi ya Mungu. Kwa hiyo upinzani wa Mungu unakuja kwenye yale ambayo hatuyaelewi. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba mtumishi wa Mungu, kwenye kusudi lolote ambalo Mungu amekupa, hakikisha unalijua kusudi hilo sawa sawa. Kwa sababu adui ataangalia eneo ambalo uliwezi, ambalo haulijui, hauna ufahamu nalo. Kwa hiyo shetani aliweza kumzuia Adam kutimiza kusudi la Mungu au kutii kile ambacho Mungu alimwambia, akaangalia udhaifu wake. Kwa hiyo alipojua tu udhaifu wake akaleta upinzani. Lakini hawa watu kina Nehemia na wengine ambao walikuwa wanafanya ujenzi, wakatokea maadui watatu ambao ni Sanbalati, Mhoroni na Tobia. Kuna watu wanavunja sana moyo. Wakati wanaendelea kujenga wakawa wamewafuata. Sanbalati akaanza kumwambia Nehemia, hivi mnafikiri yani mnaweza kabisa kujenga? Mna uwezo kabisa na nyie mna hela kabisa, mna uwezo kabisa na mnavyo vitu mnaweza kujenga kabisa. Lakini haitoshi, Tobia akaanza kumwambia, hivi unajua huo ukuta mnaojenga hata mbweha tu anaweza kuuangusha. Si mnafahamu mbweha? Mbweha ni viumbe ambao ni wepesi sana. Kimsingi zile kuta zilikuwa zinajengwa zilikuwa ni kubwa. Ninavyofahamu mimi ule ukuta wa Yeriko wanasema kwamba ulikuwa ni mkubwa kiasi ambacho yalikuwa na uwezo, ulikuwa kuna uwezo wa yale magari matatu ya farasi yalikuwa yanapishana. Kwa hiyo kimsingi ulikuwa ni ukuta mkubwa na isingekuwa rahisi hata mbweha kuvunja. Yaani hata kama tembo angekuja asingevunja. Lakini hao watu wakaanza kuwavunja tu moyo, yaani bado tu kuwaletea upinzani kwamba yani nyie hata mbweha huu ukuta atavunja. Lakini kimsingi isingekuwa rahisi. Kwa sababu ule ukuta ulikuwa ni mkubwa sana kiasi ambacho magari matatu ya farasi yalikuwa yanaweza yakawa yanapishana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu walileta upinzani Kwa watu wa Mungu ili tu Mungu aonekane muongo. Nilikuwa najaribu kutafakari, nikawa nimejaribu kufananisha na kahistoria kale ka Musa cha wana wa Israeli kutoka Misri. Wakati Mungu anamwambia Ibrahimu, anamwambia watu wako wataenda utumwani miaka 400. Sasa ikawa imepita miaka 470. Shetani akasema, yani Mungu hapa lazima nimwaibishe. Lazima Mungu aonekane muongo. Akawa ameinua watu ambao wa kuzuia asizaliwe mtu ambaye angekuwa mwokozi. Ndio maana wakaanza kuwaua watoto wa kiume wa Ibrania. Kwa hiyo nikawa nimejaribu kufikiria vile adui analeta upinzani kwenye kusudi la Mungu ambalo Mungu amelipanga. Kwa hiyo Mungu aliposema miaka 400 mtatoka, shetani akasema haiwezekani. Kwa sababu ni miaka 400, akaanza kuleta figisu zake tangu ilipofika tu miaka 400 akasema Mungu lazima aonekane muongo. Na ndivyo ilivyotokea. Hata Mungu aliposema miaka 70 watatoka, akasema haiwezekani, lazima tuzuie ili tu Mungu aonekane muongo. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, hajawahi kushindwa, Mungu wetu atatushindia na kila upinzani ambao utatokea kwenye kusudi ambalo Mungu amesema tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikutie moyo, lolote ambalo Mungu amekwambia, kuwa tu na imani. Yaani hata kama upinzani utakuja, Mungu ni mwaminifu. Kama aliwaambia wana Israeli watatoka Misri miaka 400 na wakatoka, japokuwa ilikuwa ni 470, lakini mule mule imerange, si ndio? Hata hivyo, hata wana wa Israeli aliposema miaka 70 watatoka Babeli, hivyo hivyo walitoka, si ndio? Kwa Mungu ni mwaminifu. Akikwambia utaolewa ukiwa na miaka 50, itatokea. Inatokea kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa hakuna anayetaka, lakini ikitokea ndio Mungu anataka, itatokea. Bwana Yesu asifiwe. Na makusudi ya Mungu yanapotokea, adui anainua vikwazo ili tu Mungu aonekane muongo. Baadhi ya Wayahudi, hii nishajaribu kuelezea, waliporudi kutoka Yerusalemu, nasoma kuhusu somo sasa kutokana na kitabu. Anasema baadhi ya Wayahudi waliporudi kutoka Yerusalemu, Nehemia aliwauliza kuhusu hali zilivyo huko. Akagundua kuwa mji ule na watu wale walikuwa kwenye taabu kubwa. Wale watu walikuwa bado hawajazikarabati kuta zilizovunjwa na malango yaliyochomwa moto. Katika huzuni na majonzi yake, Nehemia aliomba na kuungama dhambi za watu wake. Mfalme alipoigundua huzuni yake, alimuuliza Nehemia sababu yake. Nehemia akaeleza hali ilivyo katika nchi yake ya asili na akamwomba mfalme amtume huko ili aweze kuzijenga upya zile kuta. Mfalme akampa ruhusa arudi Yerusalemu. Nehemia alipowasili huko, jambo la kwanza alilofanya ni kutathmini nini alichohitaji kukifanya. Kisha akawakusanya watu pamoja, akawatia moyo kwa kuambia jinsi Mungu alivyomjalia kuja ili waweze kuzijenga upya zile kuta. Ingawa baadhi walimpinga, Nehemia aliwatia moyo wale watu. Mpango wake wa kujenga upya ukuta unaonesha ni nini kinatokea watu wanafanya kazi kwa pamoja. Kila familia ilishiriki na iliwajibika kwa sehemu ya ukuta ule. Hata hivyo, hawakufanya kazi kila familia peke yake kwa kujitegemea. Walitakiwa kuunganisha sehemu yao ya ukuta na ukuta iliyokuwepo upande wa huko na upande wa kule. Mara nyingi adui hutumia watu kuzuia jitihada zetu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Watu watatu walimtishia ambao ndio wao Mhoroni, Sanballat na Tobia. Nehemia anakujaribu kuzuia maendeleo. Kwa hiyo Nehemia akawapa watu mpango uliowaruhusu kulinda mji huku wakiendelea kufanya kazi ukutani. Ukisoma Biblia inaonyesha wakati wanajenga ule mji akawaambia, jamani, maadui wapo, walikuwepo, lakini akasema tunafanya kazi mara mbili. Yaani wakati tunajenga huku tunapambana vita. Kwa hiyo ilikuwa hivi, ukishika hivi chepeo la kuchota mchanga, mkono mwingine unabeba mkuki. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kazi mara mbili. Wakati unaenda kuchota maji kwa ajili ya kujenga, kufuata matofali, huku umeshika bunduki, huku umeshika panga, huku umeshika chochote kile unachokiona ni silaha, ili adui akija tu unaweza kumshambulia. Kwa hiyo walikuwa wakifanya kazi kila familia, yani kila familia. Yaani maana kama familia ina watu 10 wote, kwa kila familia kama kuna familia watu 8, watu 6, wote walikuwa wakifanya kazi kwa pamoja. Sasa tunajua wakati ambapo watu walikuwa wanafanya ule ujenzi, hata ile kazi zingine labda kulima na nini zilikuwa hazifanyiki. Kwa hiyo ikawa imetokea njaa. Biblia inasema Nehemia pia alikaribiana na matatizo kutoka ndani. Njaa ilipoipiga nchi, baadhi ya Wayahudi iliwabidi wauze mali zao ili wanunue chakula. Wengi wao pia waliwauza wana na binti zao kama watumwa kwa Wayahudi wengine. Mbaya zaidi, watu wenye vyeo walionunua mali na watoto hao pia walitoza riba. Hii ilikuwa jambo ambalo Torati iliwakataza kufanya. Nehemia alikasirika aliposikia walichokuwa wakifanya. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba kwa sababu walikuwa ni wao ni Vita huku wanajenga. Kwa hiyo huku wameshika mkuki, huku wanashika fyekeo, wanashika labda ile chepeo na kila kitu, vile vyote vya ujenzi. Kwa hiyo ilifika mahali watu wakaacha kwenda kulima, kufanya kazi, njaa ikaingia sasa. Sasa wale watu ambao walikuwa na hali duni wakaanza sasa kuwauza wale watoto wao kuwa watumwa kwa matajiri. Kwa ili wapate tu chakula. Sasa Biblia inasema baada ya kusikia hivyo Nehemia akawa amekasirika. Akabidi sasa awafuate wale watu wenye vyeo na matajiri ambao wao walikuwa wanachukua wale mabinti na wale vijana wanakuwa watumwa, lakini bado walikuwa wakiwatoza riba. Kwa hiyo hili ilikuwa ni kinyume na Torati. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukisoma kitabu kile cha Nehemia sura za mwishoni kule, baada ya kukamilisha tu kujenga ule ukuta na upya, ndipo Ezra anakuja kusoma kile kitabu cha Torati ambacho Musa aliandika ili kufanya matengenezo tena. Kwa hiyo hao watu walikuwa wapo wakifanya kazi tofauti, lakini kwa wakati mmoja. Ezra alifanya matengenezo ya roho zao na uamsho, lakini Nehemia alikuwa akiwaongoza kujenga ule ukuta. Wakati huo Nehemia akawaagiza wale watu ambao ni matajiri ambao waliwachukua wale watu wakawafanya watumwa, lakini bado waliwatoza riba, warudishe vyote walivyovinunua. Akawafedhehesha wale matajiri kwa sababu ya tabia yao isiyo na maadili. Hekima ya Nehemia pamoja na kujitoa kwake kwa dhati kumtafuta Mungu kuleta ushindi. Watu wakaujenga upya ule ukuta na wakapata ushindi juu ya maadui wao. Kwa hiyo licha kwao walikuwepo hao watu wa kuwavunja moyo, lakini bado Mungu aliwasaidia. Japo kuwa njaa iliinuka. Jamani, sio rahisi. Yaani hakuna kitu kigumu kama njaa. Yaani njaa mtu, ndio maana watu wanafanya maovu kwa sababu ya njaa. Yaani njaa, hata nani Esau aliuza urithi wake, si ndio? Kwa sababu ya njaa, kwa sababu tu ya dengu, si ndio? Kwa hiyo njaa ili ikitokea, yani watu inakuwa hali ngumu. Na nikisoma Biblia kuna wakati watu walikuwa wanakula yale mavi ya njiwa, walikuwa wanakula watoto wao kwa sababu ya njaa. Lakini hao watu Mungu aliwasaidia sana. Licha ya kuwa kulikuwa kuna njaa, bado walikuwa wanamwamini Mungu na bado walifanikisha kujenga ule ukuta tena. Kufanya kazi pamoja kwa ajili ya Mungu. Sasa tunajifunza nini kupitia hili somo? Anasema leo hii watu mara nyingi huwapinga Wakristo kwa sababu ya imani yao katika Kristo. Ukweli ni kwamba wengi hujaribu kuwatisha Wakristo ili wanyamaze kimya kuhusu mafundisho ya kibiblia juu ya masuala ya kimaadili. Maadui hawa wa Mungu hujaribu kuiweka vipingamizi kazi ya Mungu. Kwa hapa anajaribu kuzungumzia kwa habari ya maadui ambao wao kazi yao kuzuia kazi ya Mungu isifanyike ili kuwarudisha nyuma. Hapa tunao waongofu wapya. Kwa hiyo adui kazi yake ni kurudisha nyuma hao watu ambao Mungu ametupa, ambao Mungu aliwanunua kwa damu yake ya thamani. Hii inapelekea kutokea kwa mgawanyiko ndani ya kanisa. Pia unaweza kuzuia kile ambacho Mungu anataka kukifanya ndani ya jamii. Lazima tufanye yote tuwezayo ili kukuza umoja katika imani. Waamini imewapasa kufanya kazi kwa pamoja kulijenga kanisa na ufalme wa Mungu. Mtume Paulo alifundisha katika barua zake kuhusu jambo hili. Kwa hiyo kwa kumalizia tuseme kwamba hata kama kuna ushindani, iwe katika ulimwengu wa roho au ulimwengu wa mwili, tunapaswa kushinda huo upinzani kama vile Nehemia alivyoshinda. Nehemia alishindana na vita vya roho na vya mwilini na akashinda na kupelekea kutimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo ishi kwenye kweli wiki hii ambayo inasema Mungu hutupa kila tunachokihitaji ili kuutangaza ufalme wake licha ya upinzani. Iruhusu nguvu yake itiririke kupitia wewe leo. Kwa hiyo ni kweli Mungu kweli adui analeta vikwazo, analeta upinzani kwenye kusudi la Mungu. Ni lazima turuhusu nguvu ya Mungu, Roho Mtakatifu atusaidie. Manake Roho Mtakatifu akiwepo ndani yetu anatusaidia kutimiza ile kusudi ambalo Mungu ametaka tulifanye, licha ya kuwa kuna upinzani mkubwa ambao tutakutana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kanisa la Mungu tujifunze kwa Nehemia. Nehemia alileta hali mpya ndani ya kanisa. Kwa mfano kanisa kama hili lazima watokee watu wenye moyo ambao watasema tutatoa vitu kwa ajili ya kanisa. Watu ambao watasema tutatoa mali, fedha zetu kwa ajili ya ujenzi.